Kitani kuna minong'ono fulani hivi kibao kuwa ukimya wa Madee kutotoa ngoma mara kwa mara unasababishwa na mtu ambaye alikuwa anamsaidia kuchora mashairi kutokuwa naye karibu tena kama zamani. Hapa namzungumzia Rayvanny kutoka WCB ambaye sasa hivi anapiga mbisha zake pande zile pale. Sababu inasemekana kwamba Rayvanny alikuwa anamsaidia Madee kwenye uandishi wa ngoma zake kibao. Asa kama kawaida, you know me, 255 kwenye drop paka pande za Tip Top Connection kupiga story na Madee ye mwenyewe. Wadigwan.
Niliona hiyo taarifa. Alafu sasa cha kushangaza ni kwamba Ray ameanza kuonekana kwenye tasnia hii ya mziki ni miaka 3 nyuma. Mimi nimeanza kuandika mwaka 2001 kazi yake Mola, mpaka hapo natoa tu hits, sijawahi kutoa nyimbo ambayo watu hawakupenda. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti swala la kuandikiwa. Ray anayo nafasi ya kufanya hivyo kama mimi nitaamua, lakini sio kwamba Ray yani mimi ni mtafute Ray kwamba tukae tuandike si ni nini. Yeah, kama hicho nakitaka basi nitakifanya, kwa sababu sio kwamba ni kosa wala sio ni tatizo, ila swala la mimi kuandikiwa na Ray ngoma zangu, hicho ni vitu viwili tofauti. Mimi nimeanza kuandika mwenyewe miaka 16 iliyopita huko. Yeah. Sijawahi kuandikiwa na Ray. Ikitokea hiyo pia mbona ni fresh tu, kwa sababu ni moja ya kubadilisha pia aina ya ushairi, kubadilisha pia ladha ya mashairi yangu. Kwa hiyo sio kitu kibaya. So nikitaka, kwa sababu yule ni mtoto wangu, basi nikitaka namwambia njoo, njoo tukae tuandike, vitu kama hivyo.